Mzee. Na unapokaa kama mbwa mzee, hauna unachoweza kufanya tena, hauna income tena, hauna chochote unachokifanya. Unaanza kusema nilivyokuwa kijana nilikuwa napata hela, lakini hizo hela zinasoma kwenye akaunti ya mbinguni, na kama hazisomi basi wewe umeshakula hasara. Utabaki kukaa hapo unabweka kama mbwa, wuu, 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 limekaa hapo hivi, lilikuwa lizee sasa liko hapo. Wewe mbona M-Pesa hujanitumia? Watoto nimesomesha, alafu hao hao uliowasomesha hawakujali, kwa sababu uliwasomesha kwa zaka, uliwasomesha kwa sadaka, ulichukua vitu vyote vya Mungu ukawekeza kwenye elimu ya mtoto, ukifikiri atakusaidia, kwa sababu ile pesa ilikuwa ina laana. Sasa hapa aliko sasa hivi hawezi kukusaidia kwa sababu alisomeshwa kwa laana. Na ndio maana Malaki anasema mmelaaniwa. Kwa nini? Unabaki kama mbwa, wu, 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 wu. Mwanangu wa Tabora, mwanangu wa Mwanza, mwanangu wa hawatumi, kwa sababu nao wamekaliwa na madelila, kwa sababu hawakuombea maombi, wameenda kuoa mahali ambapo hapastahili, wako chini ya Delila, afu Delila amezuilia pesa. Unaishia kutoa laana kama Nuhu na unazidi kukiangamiza kizazi kinachofuata. Kama tunaelewana, hebu nyosha mkono. Wewe na mmesema. Leo wewe ni tajiri, una uwezo wa kununua shamba, nyumba, gari, lakini kesho ni mgonjwa katika maisha hatarishi ya ajali, kifo, na unaacha vyote ulivyovitaabikia kwa jasho na uchungu duniani katika mikono ya wengine wakivifurahia na kuvitapanya, lakini akaunti yako ya mbinguni inasoma. Na Mungu anasema moyo wako ulipo, hazina yako ilipo, na moyo ndio utakuwa wapi? Sasa kama kule ukuweka, sinabidi uende huko hazina iliko, si ni kwa Ibilisi? Sasa kuna kupona hapo. Siku moja Yesu akawaambia huu mfano ambao nimewaambia, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Anasahau kwamba amepata mali, lakini hizo mali hazipo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Akaendelea kusema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi. Yaani anaanza kuendelea katika kutafuta hela wakati kanisani haonekani. Niliwaambia tulikuwa kama wewe, hebu semeni. Mgeukie mwenzako. Ehe. Sasa tuko hapa. Ukijitahidi utakuwa kama sisi. Hiyo ni message sent. Kuna mtu anapokea ujumbe hapa ambaye hayuko kama sisi, lakini sasa anaenda kuwa kama sisi. Ishu ya kutoa ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitajenga ghala nyingine kubwa zaidi, humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu vyote. Kisha nitaliambia, nafsi, nafsi hii ambayo inataka kuburudika ndio ambayo huwa inaumia wakati wa mateso. Una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba, akasema Mungu hakuna. Kwa miaka mingi umesumbuka, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Yesu anasema, lakini Mungu akamwambia, huyu ni Mungu sio mimi. Hebu semeni wote, hebu tusome wote hapo kwenye ubao. Ehe. Ehe. Ishi hapo. Nilikuwa naogopa kuwaita wapumbavu, ndio maana sikusoma. Lakini Mungu akamwambia dash dash dash, wewe usiku wa leo wanataka roho yako. Mungu anasema, ila Mungu si anayetaka roho. Wale uliokuwa ukiwekeza kwao, wale uliokubali shetani akakudanganya, hao ndio wanataka roho yako. Usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Anasema watakuja wavitafune ambao hawakuvitaabikia. Luka 12:21, ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe wapi?
Karatasi katika mambo yako ulifanya mwaka mzima, anza kuorodhesha, angalia, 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 yangu, yangu, yangu ziko ngapi, ya Mungu iko ngapi, ya jirani iko ngapi. Ukiona alamu inacheza hapo,